Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure.
Mzee wa data, jana tumeshuhudia Young Africans wakaweza kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Medeama. Tukitazama kwenye takwimu, maeneo mengi zaidi Young Africans walikuwa bora kuliko Medeama. Vitu gani ambavyo vimeifelisha Young Africans kuweza kupata alama tatu na wameambulia alama moja?
Kitu cha kwanza lazima tumpongeze kipa wa Medeama Kie, kwa sababu kama unavyosema takwimu zinaonyesha Yanga walipiga mashuti mengi, walipiga mashuti 13, 6 yamelenga lango. Medeama walipiga mashuti 9, shuti moja tu limelenga lango. Sasa katika mashuti 6 halafu bao lilofungwa ni moja, maana yake ni kwamba kipa wa hiyo timu pinzani, hapa tunazungumzia Medeama, alitekeleza wajibu wake kwa usahihi, kwa sababu ukishasikia shot on target 6, maana yake itakiwa awe mabao 6, lakini limefungwa bao moja, maana yake amecheza save 5 na kufanya Yanga wapate moja na wale moja. Kwa hiyo kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, sometimes inatokea katika mechi mnafanya inayostahili lakini ampati. Kama hivyo utalaumu vipi wakati wapiga mashuti 13 6 amelenga lango? Umeshaona? Lakini kingine, labda kuna kipindi unaweza ukaona kana kwamba labda ungekuwa na mshambuliaji very aggressive katika baadhi ya nyakati. Kwa mfano Hafiz Wontah Konkoni aliingia dakika chache, kuna shuti moja alipiga kiasi kwamba anajenga matumaini kwamba pengine angeanza mapema, labda historia maelezo angekuwa tofauti, si ndio? Kwa sababu yeye anawajua vizuri sana wale. Msimu tu uliopita alikuwepo katika ligi kuu ya Ghana na miongoni mwa watu waliokutana nao mpaka akaja akawa mfungaji bora namba 2 katika ligi kuu ya Ghana ni yeye Hafiz Wontah Konkoni. Lakini yote 9 10 kwa kiasi fulani unaweza ukasema naye kwa kiasi fulani mwamuzi naye kuna maamuzi alifanya pengine aliwaathiri. Kwa mfano Nickson Kibabage, mimi kila nikiangalia marejeo ya video kwa uelewa wangu mdogo kuhusu tafsiri, maana hili ni swala la kisheria, lakini kwa mujibu wa tafsiri ya sheria ya ni kanuni namba 11, ni sheria namba 11 ya kuotea, wanasema ni law 11 ya kuhusu kuotea. Unatakiwa mtu wewe unayeshambulia usiwe mbele zaidi ukiwa na mpira na huku umempita second last opponent, mtu wa pili kutoka mwisho wa upinzani, wewe umempita pamoja na mpira kwa wakati mmoja, ndio unakuwa offside. Kibabage anaonekana kile ukiangalia marejeo ya video hakuwa offside, ilikuwa bao safi. Kwa mwingine unaweza kusema hii nayo imechangia, pengine wangepata ile ingekuwa bao. Lakini pia kuna maamuzi mengine, kwa mfano Kibabage huyu kuna foul alichezewa ambayo ukiangalia haraka haraka kwa ukiangalia fouls and misconduct katika sheria za soka unaona kana kwamba aliyecheza foul ile kwa Kibabage akiwa ameinua stadi zake, ameinua mguu juu, alistahili kupata straight red kwa sababu yenyewe ilikuwa ni dangerous play. Manake wangecheza pungufu, Yanga wangekuwa na nafasi ya kushinda kwa kucheza dhidi ya timu pungufu. Lakini all in all, kwa mipango ya mwalimu, anazungumzia Miguel Gamondi, ilikuwa ni mizuri kulingana na mpinzani alikutana naye. Kama tunakumbuka vizuri, mwalimu Gamondi alipanga baada ya golikipa ni 5-3-2, akiwa ameanza na mabeki watatu katikati, Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa pamoja na Ibra Bacca na Dickson Job, kulia kushoto akiwepo Kouassi Attohoula Yao pamoja na Nickson Kibabage, ambao walikuwa wanafanya wakati mwingine shape ibadilike ionekane kama 3-5-2, lakini wakirudi kwenye kuzuia inaonekana kama 5-3-2. Ni mpango mzuri wa mwalimu Gamondi kwa sababu anawajua Medeama wakicheza kwao huwa wanasumbua mno katika hasa mashambulizi yao kwa kupiga mipira mirefu waigombanie. Mkiwa na idadi ndogo ya walinzi mnapata madhara. Mfano mechi tu iliyopita, unakumbuka wababe wa Yanga katika mechi ya ufunguzi ligi ya mabingwa ya makundi, CR Belouizdad walifunga Yanga kule Algeria 3-0. CR Belouizdad wameenda kucheza na Medeama wamefungwa 2-1. Ilikuwa ni vipi? Medeama ndo alimiliki mpira zaidi kwa asilimia 60 dhidi ya 40 tu za CR Belouizdad, si ndio? Walipiga pasi 293, wale wamepiga pasi 174. Lakini sio hilo tu, walipiga mashuti 18 kwa staili hii, wanapiga mipira mirefu, mnapambana pambana, inadondoka, wanapiga mashuti na wana kasi sana. Ya unapozungumzia tena, wao walibahatika CR Belouizdad hawakucheza na Starman wa Medeama, huyu Jonathan Mensah Sowah ambaye ndio mfungaji wa bora msimu uliopita, alifunga mabao 12 kwenye ligi kuu. Walicheza tu na kina Agyemang, walicheza tu na Daniel Lomotey, walicheza tu na Fuju, walicheza tu na Urega, si ndio? Lakini walipigiwa mashuti 18, matano yamelenga lango, alafu akafunga mabao mawili katika hiyo mechi dhidi ya CR Belouizdad ambao walitoka kuwafunga Yanga 3-0. Lakini katika mechi dhidi ya Yanga, kutokana na mipango ya Gamondi, unajua mechi nzima walipiga mashuti mangapi? Wao Medeama walipiga mashuti 9, moja tu lilolenga lango na ndio bao lile la penalti, si ndio? Lakini Yanga kwa kucheza kwao kwa mpango wa Mwalimu Gamondi, unaweza kumsifu kwamba alifanikiwa, kwa sababu tunapima namna gani wewe umefika kwa wapinzani na kufanya majaribio. Yanga walipiga mashuti 13. Katika mashuti 13, 6 yamelenga lango. Almost 50% ya mashuti waliopiga yamelenga lango. Wakapata bao moja. Umeshaona? Kwa hiyo jitihada zilienda vyema, isipokuwa kwa zile ambazo nimeeleza zinaweza zikawa sababu imechangia kwa kiasi fulani. Lakini mwisho wa siku Yanga walicheza vizuri, lakini pengine kwa namna walivyocheza vizuri sasa ndio imewaponza kwa watu waliokuwa wakifuatilia mpira mubashara kwamba kwa uchezaji huu wa Yanga watakiwa wafunge hii mechi yao kabisa, kwa nini wanapata sare? Yaani watu wamehama katika matarajio sasa, wako kwamba hao walitakiwa wakalishe kwa walivyocheza. Lakini kwa taarifa wamefikia jeuri ya kuhoji hivyo kutokana na mipango ya Mwalimu Gamondi iliyofanya Medeama waonekane kama timu ya kawaida sana, lakini sio ya kawaida. Wamefunga CR Belouizdad, nimekwambia bao ngapi? 3, I mean 2-1. Lakini hawa kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Unajua walicheza na nani? Walicheza na Horoya ya Guinea ambayo hapa tunapozungumza ni timu nambari 18 kwa ubora barani Afrika ikiwa na pointi 18. Walikufa 3-1. Staili yao uchezaji ndio ile ile. Maana yake nini? Mwalimu Gamondi na benchi lake la ufundi walisoma vizuri, wakenda na mpango ambao umefanya sasa sisi ambao tufahamu vizuri tukitazama tunaona hivi Medeama kweli ya kupata sare na Yanga. Walipata kwa sababu Yanga walicheza kwa ubora sana na kikubwa sana, kwa sababu Yanga wakuwa wanamiliki mpira tu ovyo ovyo na kwenda ovyo ovyo na kwenda muda wote, wanakuwa wao wanafungua booster muda wote. Mechi hii walienda kimachale, ndio maana mpaka mwisho wa mechi walimiliki mpira kwa asilimia 50.5, around 51, wale around 49. Lakini kwa maana ya kucheza tu, kwa maana ya kufikia lango kila moja, takwimu nimeshakupa, haina haja ya kurudia. Mwisho wa siku sare ikawa iliyostahili ya bao 1-1, lakini ambayo pengine tunaona kana kwamba Yanga wangeshinda. Wangeshinda kwa sababu ya zile sababu nilizosema. Kama mwamuzi, kwa jicho langu mimi, angekuwa makini kuchezesha fair kwa asilimia zaidi ya zile alizozionyesha. Ingawa pia kuna matukio kadhaa ambayo pengine unaweza ukasema labda nao Medeama wangeamulia chochote. Kwa hiyo inakuwa sio ya kuijadili sana, isipokuwa kuna matukio makubwa. Tukio la bao ambalo ukiangalia marejeo ya video, kama angekuwa na VR, lile lilikuwa bao halali zuri tu la Nickson Kibabage, lakini ukikumbukia pia ule mruko hatari kwenye mwili wa Kibabage ulistahili kadi nyekundu. Mwisho wa siku walivyocheza, mimi naona walicheza kwa usahihi kulingana na aina mpinzani walikutana naye katika eneo ambalo wengine hivi karibuni wameishia kupata vipigo na sio sare.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.